Ni Jumamosi ya Novemba 5, 2016. Habari za wakati huu na nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, hatimaye bunge limepitisha muswada wa sheria ya huduma za habari wa mwaka 2016 licha ya kuwepo kwa maombi kadhaa kutoka kwa wanatasnia ya habari na jukwaa la wahariri ya kutaka muda wa muswada huo usogezwe mbele ili wapate fursa ya kutoa maoni yao. Taarifa ya Rahel Chizoza inasomwa hapa studio na Tamimu Adamu.
Wakati wa mjadala wa muswada wa huduma za habari, wabunge kadhaa walipata fursa ya kutoa maoni yao.
Tunahitaji kutengeneza ajira ambayo italeta heshima kwa Mtanzania. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kulinda ajira hizi, na ndio maana tukasema tunahitaji kusecure ajira za mwanahabari.
Kama accreditation ya waandishi wa habari iliondolewa kwa sababu inapingana na katiba, kwa sababu inazuia uhuru wa habari, kwa nini inarudishwa sasa hivi?
Mawaziri nao wakapata fursa ya kutoa hoja zao juu ya muswada huo baada ya wabunge kuhitimisha uchangiaji.
Tuna crisis ya weledi wa uandishi wa habari katika nchi hii na lazima tukubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hii crisis tumeilea sisi wenyewe mpaka kufikia hapa. Sasa muda umefika tumalizane na hii crisis, na huu mswada unatupa hiyo solution.
Kwa hapa tulipofikia, kwa umuhimu wa taaluma ya uandishi wa habari, kwa umuhimu wa tasnia ya habari katika ujenzi wa demokrasia, umuhimu wake ni sawa na taaluma zile nyingine ambazo tunazitaja kwamba ni muhimu.
Akijibu hoja za wabunge, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amesema sheria hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa mamlaka ya waziri katika kutoa adhabu kwa vyombo vya habari.
Tunataka tupunguze control ya serikali kwenye uendeshaji wa vyombo vya habari, badala yake tuchukue jukumu hilo kulipeleka kwenye baraza huru la wanahabari ambalo linaundwa na wanahabari wenyewe, na ndio msingi wa kuwa na baraza huru la habari katika nchi yetu.
Baada ya kupitishwa kwa mswada huo, Clouds TV ikazungumza na makamu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile.
Kuna maeneo ambayo aliyatamka pale bungeni kwamba yameondolewa, ikiwamo kwa mfano wachapaji wa magazeti ambao ni wenye miliki wa mitambo, kwamba hiyo mitambo sasa haitahusishwa na masuala ya kashfa.
Mswada huo unasubiri kupelekwa kwa rais ili usainiwe na kuanza kutumika kama sheria, ambapo pia kanuni zake zitaandaliwa na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo.
Baada ya kutoka Dodoma bungeni huko, na sasa tusalie hapa jijini Dar es Salaam ambapo wakati Rais Dr. John Pombe Magufuli akifikisha kipindi cha mwaka mmoja madarakani, baadhi ya wananchi wameonyesha kuwa na matumaini na utawala wake kuweza kuleta maendeleo kwa taifa. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni tarehe kama ya leo mwaka mmoja uliopita dunia ilipokuwa ikishuhudia tukio la kipekee na la kihistoria wakati Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akikabidhi kijiti kwa rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli. Mwaka mmoja baadaye, baadhi ya wanazuoni wanaonyesha kuwa na matumaini na uongozi wa Rais Magufuli, hasa kwa namna ambavyo amekuwa akishughulikia masuala ya rushwa.
Kwa upande wa rushwa, ameonyesha dhamira, na nafikiri ukiondoa Mwalimu Nyerere, nafikiri ndio anaweza kuwa rais wa pili kwa kuonyesha dhamira kubwa ya kupambana na rushwa. Mimi kwa maoni yangu. Lakini
Dr. Kiauke ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anasema uongozi wa Dr. Magufuli hauwezi kufanikiwa endapo wananchi hawatamuunga mkono.
Tukimwachia Mheshimiwa Rais mwenyewe au tukiachia serikali yenyewe haiwezi kufanya au haiwezi kufanikiwa. Kila mmoja kwa nafasi yake ajaribu kufanya ili kuisaidia serikali.
Clouds TV imezungumza pia na baadhi ya wananchi wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wametoa mitazamo yao.
Kudhibiti matumizi ya serikali. Hilo ni swala mojawapo la muhimu kwamba nchi lazima idhibiti matumizi yake ili fedha inayopatikana iweze kuingizwa katika idara mbalimbali za kimaendeleo.
Juhudi kubwa kabisa ambazo sisi Watanzania tunatakiwa tuziweke ni kuunga mkono anachokifanya. Hakuna taifa ambalo liliendelea bila wananchi kuumia kwanza. Ni lazima tujikaze mkanda kama anavyosema. Mathalan inaweza kuwa mwaka mmoja au miaka miwili, lakini turejeshe heshima ya nchi yetu.
Wananchi hawana budi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na rais katika kuleta maendeleo ya taifa, na Clouds TV inamtakia kila laheri Mheshimiwa Rais katika harakati zake za kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati.
Mwaka mmoja wa Rais Magufuli tangu aingie madarakani. Baadaye nitasoma maoni yako kuhusu taarifa hii. Wakazi wa kijiji cha Malolegwa wilayani Kibondo mkoani Kigoma wameibua ufisadi katika mradi wa umwagiliaji ambao uko katika eneo la Kumgogondo. Mradi huo umelenga kuinua kilimo cha mpunga. Taarifa ya Muhingo Mwemezi inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Wakati serikali ikitilia mkazo suala la matumizi bora ya fedha na thamani hasa katika miradi ya maendeleo, baadhi ya watendaji wameendelea kutekeleza miradi chini ya viwango, hali inayolalamikiwa na wananchi. Hali hiyo imejitokeza katika kijiji cha Malolegwa, wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, baada ya kuibuliwa ufisadi katika mradi wa umwagiliaji ulioko katika eneo la Kumgogondo uliolenga kuinua kilimo cha mpunga. Kama mradi huo unaodaiwa kugharimu shilingi milioni 500 ungekamilika kwa wakati, wananchi wangeweza kulima kilimo cha kisasa ambacho kingeboresha kipato chao na kuinua uchumi.
Sasa yule mkandarasi wa kwanza akaja akaanza hizi mifereji, baadaye akafanyaje? Akawa ametoka.
Kwa mlolongo unavyoonekana, fedha nyingi imetumika ya serikali, endapo labda hata wafadhili, lakini fedha nyingi imetumika, lakini haionyeshi matunda yoyote ya kuweza kuwanufaisha wananchi kwa kilimo hiki cha umwagiliaji.
Kufuatia hoja hizo, ikiwemo mbolea za ruzuku kutotumika ipasavyo, wakazi hao wameiomba serikali kuingilia kati ili fedha zinazotolewa kwa ajili ya miradi ya maendeleo zitumike ipasavyo.
Watu walitelekeza kwa sababu mradi ule haukukamilika vizuri, wala pembejeo ambazo serikali inatuma kwa ajili ya kilimo hicho, yani hatujui zinafanya shughuli gani.
Ili kupata ufafanuzi kuhusiana na madai ya ufisadi katika mradi huo wa umwagiliaji, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo Juma Mlehe akaeleza.
Mradi huo unatumika katika kuombea pembejeo. Nadhani niwahakikishie wananchi kwamba pale sehemu ambapo kuna matatizo yamefanyika tutayabaini.
Ujenzi wa mradi wa maji unaotarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi Novemba katika mji wa Haydom umetajwa kusaidia kumaliza tatizo la uhaba wa maji unaovikabili vijiji vya kata hiyo. Taarifa ya Beatrice Gerald inasomwa hapa na Gwalugano Mwakalobo.
Zaidi ya wananchi 13,000 wanaoishi mji wa Haydom wilaya ya Mbulu mkoani Manyara wako katika hatari ya kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kufuatia uhaba wa maji unaowakabili kwa kipindi cha zaidi miaka 4. Baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa wanalazimika kuamka saa 11 alfajiri na kutembea umbali mrefu kutafuta maji, na pindi wanapofika kukabiliwa na foleni na hivyo kushindwa kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Tangu asubuhi watu wameweka foleni hapa mpaka saa hizi maji hayajapatikana kwa urahisi. Alafu siku zingine unakuta maji haya yanatoka kidogo au yanakatika kabisa.
Tunaomba serikali itusaidie kufanya mbinu zozote, yaani kwa hali na mali tusaidie kuboresha hali ya maji.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, je, serikali ya eneo hilo imechukua hatua gani kwa kushirikiana na wananchi?
Jambo hili limekuwa kero kwa miaka mingi sana. Kulikuwa na mradi wa maji kabla hapa Haydom ambao ulikisiwa kwa watu wachache sana, lakini sasa hizi wananchi wa kata hii ya Haydom wako wengi sana.
Sisi kama wananchi tumefurahi kwa sababu kuanzia 2014 mradi huu ulikuwa unasuasua, lakini kwa sasa hivi vifaa viko vya kutosha.
Mkandarasi ambaye amepewa jukumu la kuhakikisha vijiji hivyo vinapata maji, naye anaeleza hali ya utekelezaji wa mradi huo.
Mradi umefikia 75%. Mradi ni wa pampu kutoka kwenye kisima cha maji kwenda kwenye tenki la kuhifadhia maji la lita 225,000.
Hadi kukamilika kwake, mradi huo unatarajia kugharimu shilingi milioni 1 nukta 6.
Tuelekee mkoani Katavi sasa, ambapo huko wakazi wa kijiji cha Songambele, kata ya Kamsisi, wilaya ya Mlele mkoani Katavi wametakiwa kuchangamkia fursa ya kuwekeza katika biashara pindi miundombinu ya barabara ya lami kutoka Tabora kwenda Mpanda itakapokamilika. Taarifa ya Ezron Mahanga inasomwa hapa na Joyce Shebe.
Moja kati ya vipaumbele vikuu vya serikali ya awamu ya tano ni kufanya uwekezaji kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta za viwanda na biashara. Ili kuonyesha msisitizo wa jambo hilo, wakazi wa kijiji cha Songambele, kata ya Kamsisi, wilaya ya Mlele, mkoani Katavi wametakiwa kuchangamkia fursa ya kuwekeza katika biashara pindi miundombinu ya barabara ya lami kutoka Tabora kwenda Mpanda itakapokamilika. Rai hiyo imetolewa na mbunge wa viti maalumu mkoa wa Katavi, Taska Restuta Mbogo, wakati akiongea na wakazi wa kijiji hicho katika ziara yake ya kutembelea wananchi na kufahamu changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Hii barabara yetu ya Tabora Mpanda inawekwa lami. Ikiwekwa lami, yani hapa Kamsisi, hapa Songambele, watu watakaoja kuja kuhamia hapa. Nikirudi hapa baada ya miaka miwili kukiwa na lami hapa, mtaniambia mtakavyopata wageni wengi.
Katika hali nyingine, mbunge huyo amewatahadharisha vijana kujiepusha na makundi ya utumiaji wa dawa za kulevya na badala yake kujikita katika shughuli za maendeleo kwa kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa.
Msiingie kwenye wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya hasa kwa vijana. Wewe kama umefeli mitihani, rudia mitihani.
Kwa upande wake, katibu wa CCM wilaya ya Inyonga, Sidaeli Goroi, amewataka vijana wa Songambele kuishi kwa kufuata sheria na taratibu za nchi, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi mazingira yanayowazunguka.
Hata Mwenyezi Mungu aliweka sheria, si kuna amri 10 za Mungu? Ukiivunja kwa Mungu utaingia. Sasa ukiivunja sheria ya nchi unakwenda jela.
Jumuiya ya Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO imetoa siku 7 kwa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini kuwapa mikopo wanafunzi wote wenye sifa. Vinginevyo jumuiya hiyo itachukua hatua nyingine. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni majuma kadhaa sasa tangu kuibuka kwa sintofahamu miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kuhusu suala la mikopo, ambapo inadaiwa kuwa wanafunzi wengi wamekosa mikopo licha ya kuwa na sifa. Suala hilo limewakutanisha viongozi wa Jumuiya ya Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO jijini Dar es Salaam ili kujadili namna ya kukabiliana na sintofahamu hiyo.
Dodoso hatuwezi kulijaza. Huu ndio msimamo wetu, na kwamba wanafunzi wote ambao wanastahili kupewa mkopo wote wapatiwe mkopo, wakiwemo wengine ambao wamesoma diploma hawajapata mkopo.
Takriban 42 wenye sifa sasa ambao zimetajwa huko katika chuo changu hawajapata mkopo. Tunasubiri batch ya 4 haitokei. Mpaka sasa hivi wanashindwa kujisajili. Tunamshukuru Vice Chancellor ametusaidia, wale wanafunzi amewasaidia.
Abdul Razak Badru ni mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo, amefika katika kikao hicho na kutoa msimamo wa bodi.
Kwanza, habari ya dodoso haijakuwa tayari, tunalikamilisha. Likiwa tayari tutawafahamisha utaratibu wa dodoso, kilichokuwepo na kinachotakiwa kufanyika.
Aidha, TAHLISO wanalalamikia kuhusu utaratibu mpya wa kujaza dodoso la bodi ya mikopo ambalo linalenga kuhakiki taarifa za wanufaikaji.
Tulipotoa taarifa ya kurekebisha, kwa sababu kawaida tunatoa taarifa ya kurekebisha dosari, wanafunzi wengi hawakupata fursa. Sasa kwa kufahamu hilo kwamba wanafunzi hawakupata fursa, kila tunapopokea taarifa za ziada za wanafunzi wanaostahili wanapangiwa mikopo mara moja.
Kikao hicho kinatarajiwa kutoka na suluhu ya mgogoro huo ambao umekuwa ukifukuta kwa siku kadhaa sasa, ambapo katika baadhi ya vyuo vikuu hapa nchini wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanadaiwa kushindwa kufanya udahili kutokana na ukosefu wa fedha.
Na hatimaye kilele cha msimu wa Fiesta 2016 kinafanyika usiku huu katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, huku maandalizi yake yakikamilika kwa 100%. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo hapa inasomwa na Joyce Shebe.
Baada ya subira ya siku nyingi ya kilele cha msimu wa Fiesta 2016, hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa siku nyingi na wakazi wa Dar es Salaam imewadia, na usiku huu ndio kilele cha msimu wa Fiesta 2016. Sebastian Maganga ni mwenyekiti wa kamati ya Fiesta. Hapa anaelezea juu ya maandalizi kuelekea fainali ama kilele cha msimu huu.
Maandalizi yote yamekamilika kama ulivyoona. Tumekuwa na masaa mengi ya kujipanga kwa wasanii. Siku ya jana waliamua kufanya mazoezi mazito kwa ajili ya maandalizi ikiwa ni siku ya tatu, Lakini nashukuru hilo limekamilika pia. Tunashukuru vile vile kwa upande wa wale ambao wanashughulika na kutoa huduma ya chakula na vinywaji, wote wameshajipanga vizuri sana. Kwa hiyo tuna imani kwamba historia itaandikwa kwa kiwango cha juu sana.
Aidha, mwenyekiti huyo wa kamati ya Fiesta hakusita kutoa shukrani zake kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa namna naye alivyoonekana kuguswa na tamasha hilo.
Tunapenda kuchukua nafasi hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutokana na yeye kwanza kumpongeza kufikisha mwaka mmoja tangu achaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili kwa kutoa hamasa na rai kubwa kupita kiasi kwa wana Dar es Salaam na wana Tanzania kuhudhuria kwa wingi na kufurahia siku hii maalum kabisa ambayo wengi wamebatiza jina siku kuu ya kitaifa ya Fiesta.
Aidha, baadhi ya wasanii wa tasnia ya filamu wameonekana kuguswa na Fiesta 2016 akiwemo Obama Japai.
Fiesta inatoa fursa kwa watu wengi sana. Mziki ni ajira, mziki ni burudani, mziki ni afya. Kwa hiyo kupitia Fiesta hii najua kuna milango mingi sana, fursa ambayo itafunguka mbeleni. Kwa hiyo nategemea Fiesta ya mwaka huu 2016 kwanza ni Fiesta kipekee sana.
Vijana hawa wameona hawatazitendea haki nafsi zao kama wangesubiri kuiona jioni ili kuelekea Leaders Club, na hata hawakujali kuchomwa na jua wakisubiri kukata kiu yao ya burudani.
Nimeamua kuja kwenye Fiesta mapema kwa sababu najua kwamba jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa na watu watakuwa wengi. Kwa hiyo nawahi mapema ili niweze kupata sehemu fresh niangalie show vizuri, kutokana na kwamba anakuja msanii mkubwa kama Tekno. Kwa hiyo lazima jiji litazimuka yani, ndio maana nimeamua kuja mapema.
Nimewahi mapema kwa sababu nilipata mchongo wa toa tiketi mapema, ndio nikasema sio kesi, nikafika mapema hapa kuja kuishuhudia hii. Ndio kwa mara ya kwanza nakuja kuishuhudia Dar es Salaam Fiesta hii.
Zaidi ya wasanii 30 kutoka Tanzania wanakutana katika jukwaa moja na wasanii kutoka Nigeria, Yemi Alade na Tekno pamoja na Jose Chameleone kutoka nchini Uganda ili kulishambulia jukwaa la Fiesta 2016. Imo!
Shamra shamra zimeshaanza katika viwanja vya Leaders, kwa hivyo usikae mbali, wakati ndo huu. Taarifa hii inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumuone Mwewe ameelekea maeneo ya wapi.
Kuna baadhi ya mambo jamani yanafanyika, mwewe anayaona kabisa kuwa ni ya makusudi. Hebu tazama hiki anachokiona mwewe. Wakazi wa Unguja wanaotumia usafiri huu almaarufu kama chai maharage, wenyewe wanaziita mbavu za mbwa. Mwewe anawaambia hiki kinachofanyika hapa si sahihi, tena si sahihi hata kidogo. Huku ni kuhatarisha maisha yenu wenyewe. Akiwa kwenye mji huu wa Unguja, mwewe anapigwa na butwati baada ya kushuhudia namna usafiri huu pendwa unavyotumika vibaya. Hebu waangalie abiria hawa, waangalie tena, umewaona eh? Hiki ni kifo cha kujitakia kwa abiria hawa. Jicho la mwewe limeona hapa kuna tatizo. Mamlaka zinazohusika za usafirishaji mjini Unguja, hebu chukueni hatua, kwani kuacha hali hii ya wananchi kuning'inia ni hatari kwa usalama wa maisha yao na majuto yatakuja kwenu ninyi. Kazi ya mwewe ni kuonyesha, kisha anasubiri mamlaka zinazohusika zichukue hatua. Baada ya hapo, yeye huyo anarejea kiotani kwake. Huyo.
Hiyo ndio kazi yake Mwewe. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.